Bwana Yesu asifiwe sana. Inamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ameachilia neema sisi kuwepo mahali hapa. Haleluya. Ni siku nzuri sana, siku ya Jumapili, na ni siku ambayo Mungu ataachilia neema kwa kila moja, na pia tunamtukuza Mungu kwa sababu ametupa kibali sisi kumfanyia ibada. Haleluya. Kupata tu kibali kuwepo mahali hapa ni neema kubwa sana, na kupata kibali cha kumfanyia Mungu ibada ni neema kubwa sana. Haleluya. Inaomba ufungue Biblia yako, kitabu chako, notebook, daftari. Ninaomba sasa kwa muda huu uweze kulipokea neno la Mungu. Tulikuwa na maombi ya siku 4 na leo ndio tunahitimisha haya maombi. Na ndani ya hayo maombi tulikuwa tuna vitu vitatu vya kushughulikia: kuondoa roho za aibu ndani ya familia ambayo adui ameachilia na ikasimama kama aibu. Haleluya. Na pia kuangusha vitu vya enzi vya watawala wa kuzimu ndani ya familia ambavyo vinasababisha watu kuishi maisha magumu, watu kuteseka kwa sababu ya hivyo viti na wakuu waliokalia kwenye hivyo viti katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini pia cha tatu, kumwomba Mungu malango ya baraka, malango ya neema yafunguliwe ndani ya familia. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tangu siku ya kwanza nilikuwa ninazungumza swala la aibu ndani ya familia, inaomba leo niendelee na hilo, lakini maombi tutakayofanya tutasimamia hivyo vitu vyote vitatu. Haleluya. Hivyo vitu vyote vitatu, tafuta roho za aibu, maana vyote vimeendana au vimeshabihiana. Amen. Kwamba aibu kufutika ndani ya familia, inatakiwa utawala wa Mungu usimame ndani ya familia. Haleluya. Lakini pia aibu kufutika ndani ya familia, inatakiwa malango ya baraka yafunguliwe. Amen. Kama adui ameachilia aibu kwamba amekuzuia msijenge nyumba nzuri, au uendelee kuishi kwa nyumba za kupanga, au usifanikiwe, au usikuwe na kazi, hasa ili kufuta hiyo aibu, kama ni ya kujenga basi unatakiwa ujenge. Haleluya. Hauwezi kujenga kwa muujiza. Amina. Lazima kuna kitu Mungu akuongoze ufanye, aidha ni kazi, akufanikishe, kuna malango yafunguliwe. Amen. Mimi tangu nimeanza kufanya maombi hakuna siku nimeomba nikachimba hela kwa ardhi nikaipata. Haleluya. Biblia inasema nawe utamuomba Bwana Mungu wako anayekuwezesha, anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Yaani yeye anakupa nguvu, alafu hiyo nguvu inasababisha wewe kupata utajiri. Haleluya. Mungu akiwa anahitaji kukuinua, atabariki mashamba yako, atakubariki ukiwa mjini, atabariki chochote unachokifanya, na ataachilia na atawekea ulinzi. Haleluya. Amen. Unaweza tukana mahali ukaambiwa kwamba nyie mnadanganywa kwa kuambiwa pokea, pokea, pokea. Kupokea sisi hatujachanganyikiwa. Ukiambiwa pokea nyumba yako, pokea kiwanja, si kwamba sasa ndio inabaki tu katika ile hali ya kupokea. Ujue umepokea nguvu ya kwenda kupata kile kiwanja, umepata nguvu ya kwenda kujenga, umepata nguvu ya kwenda kufanya kazi, nguvu katika ulimwengu wa roho. Haleluya, itakayokuongoza wewe sasa. Malango yanafunguliwa, alafu sasa si ulikuwa umepokea ile nyumba? Amina. Alafu sasa utaenda kujenga kwa ile nguvu uliyopokea, maana itakuwezesha utapata kazi na utapata kibali kwenye kazi, itakuongoza utalima mashamba na mashamba yatastawi. Haleluya. Utavuna, baadaye utajenga. Sasa hujapokea, hujapokea. Nawe utamwomba Bwana Mungu wako anayekuwezesha Kukupa nguvu ya kupata utajiri. Hata unaweza kuwa na kazi, lakini hiyo kazi haupati faida kupitia hiyo kazi, bado tu unapata sasa. Sasa Mungu akiachilia neema, nguvu, baraka kwenye hiyo kazi, unashangaa unaanza ona matunda kupitia hiyo kazi. Haleluya! Pigia Bwana makofi kama umenielewa.